Hujambo mtazamaji wa Kenrelbis Updates, mimi najulikana kama Balozi Mwambire na hapo umechill ndani ya Kenrelbis Updates. Tunakuambia tunakupatia exclusive balance and fresh content every day any day. Na niko West Pokot bado, West Pokot County, ndani ya village fulani inaitwa Kopoch, ambayo hapa niko na kijana ambaye ako na azimio kubwa sana la kuendelea na masomo yake, ila amepitia changamoto nyingi sana ambazo atakuwa anatuelezea. Na hii village ukiangalia, si watu wengi sana ambao wanapata ile nafasi ya kufika mpaka skuli, wengine wako nyumbani, yani bado ni vile village, yani ile village ambayo unaifikiria wewe kwenye akili, basi ni kama hivyo. Tutakuwa tunapiga naye story, atatuelezea life yake ikoje na ni vipi anataka ili apate kujisaidia katika maisha. Mambo vipi bro?
Poa sana.
Uko poa?
Eh.
Wanakuita nani?
Deno.
Unaitwa Deno.
Eh.
Jina kamili kabisa ni Deno ama ni Dennis nani?
Dennis Crop.
Okay. Niambie bro, mimi nimesikia umesoma mara mbili kwanza KCPE ukamaliza, shida ni gani?
Nilifanya darasa la nane mara ya kwanza. Nikaona tulikuwa wawili sasa. Mwingine akaenda siku, mimi nikabaki. Nikaamua kurudia. Sasa ndo nikarudia hii mara ya pili, sijaona sasa maelekeo.
Okay. Na ule mwenzako alikuwa amepata marks ngapi mara ya kwanza?
259.
259. Na wewe?
235 mara ya kwanza.
Okay. Na yeye alipata wafadhili, alikuwa anasaidiwa?
Si ndio sasa vitu yenye ilikuwa alimsaidia yote.
Okay. Sawa, niambie wazazi wako walishindwa kupeleka skuli ama imekuwaje?
Kwa primary tu nilikuwa naendea D. Ni kama hakuna yenye walikuwa wananisaidia.
Na uko na wazazi wako wote wawili?
Mmoja tu.
Mmoja ambaye ni baba ama mama?
Baba.
Okay. Kwa hivyo umesoma shule inaitwaje hiyo shule labda?
Tambala.
Inaitwa?
Tambala.
Tambala. Hiyo shule inapatikana hapa hapa West Pokot ama ulikuwa unaishi pahali pengine?
Karibu tu iko hapo juu.
Okay. Na hapa ambapo unaishi sasa hivi ni kwa nani?
Kwa mjomba.
Aha. Hebu nielezee ilikuwaje mpaka ukakuja kuishi na mjomba?
Ni vile niliona hakuna makao kwenye mahali baba ako, ndo nikaamua nikakuja kukaa na mama. Mama sasa akaaga, nikaamua kukaa na mjomba.
Okay. Na baba anakaa sehemu gani?
Baba tu anakaa bora mahali anakaa.
Anakaa?
Bora penye atakaa tu. Yaani huwezi ona kwa boma moja, anaweza kuwa hapa kesho ako pahali pengine.
Okay. Na West Pokot ni mahali ambapo watu wao wako na mashamba, watu wako na mifugo. Kivyako wewe ikoje?
Sasa unajua kwangu sijafikia hasa hapo.
Kama wazazi wako, kama babako hajakuwa na shamba labda ama?
Hajakuwa.
Okay. Huyu mjombako ni baba, ni ndugu ya mama yako?
Eh.
Okay. Umekaa hapa muda gani?
Mamangu alikaa mpaka akatoweka na babangu. Mamangu akakuja hasa nyumbani.
So wewe umekaa hapa kwa muda gani?
Karibu 10 years.
10 years. Kwa hiyo umesomea hapa pia? Okay. So ulimaliza mwaka gani labda KCPE yako?
2022.
Oh, last year. So huu ndo ulikuwa una expect ni mwaka ambao utaenda mbele. Okay. Nini ungependa sana? Yaani ungependa kuwa nani after masomo kama umemaliza shule vizuri? Ungependa ufanye kazi gani?
Kwetu kama doctor.
Kwa nini unaazimia sana kuwa daktari?
Kwa sababu daktari anaweza akadunga mtu tu. Yaani anaweza akatibu mtu.
Unatamani sana kutibu mtu? Nini kilikufanya ufeel kweli mimi nataka nikuwe naweza kutibu mtu?
Yaani tu napenda.
Unapenda udaktari? Okay. Na nini ambacho ungependa sana mtu akufanyie pale nje leo ambaye anatazama labda?
Yaani tu anisomeshe.
Akusomeshe.
Nikipata tu uwezo wa kuenda shule itakuwa poa.
Okay. Kwa azimio lako kubwa kabisa ni kuenda shule. Sawa sawa. Na uko na labda ndugu na dada ama ulizaliwa peke yako?
Niko tu na ndugu mmoja lakini mababa ni tofauti.
Na huyo ndugu yako ni mkubwa ama mdogo wako?
Mdogo wangu.
Okay. Anasoma?
Eh.
Okay. Ako darasa la ngapi labda hivi?
La sita.
Mtoto wa kiume ama wa kike?
Wa kiume.
Sawa sawa. Kwa hiyo kama mfano mtu aseme anataka kupeleka shule, ni shule gani ambayo ulikuwa una dream kwenda?
Ni Sertu, shule ya Our Lady of Peace.
Our Lady of?
Peace.
Ah, iko huku West Pokot. Okay. Sasa tumeongea na kijana, kijana ametuambia kwamba alikuja kwenu kama kutafuta msaada baada ya mama kuaga, alafu baba amesema ni kama alikuwa haeleweki kumuelewa vizuri. Wewe kama mtu ambaye umekaa na yeye, unaweza lizungumziaje hili jambo?
Yaani tu mtoto yani amekaa kwangu kwa sababu mama yake aliaga dunia na mama yake alikuwa tu mtu mpole. Sasa vile walizaa yeye wakakatana na mama. Sasa mama akaamua kuja nyumbani. Sasa mtoto hakuja kukaa kwa nyumbani. Vile mama alifariki, mtoto alikuwa kwa shule. Tukamsaidia mtoto kufika class 8. Kukaa naye sisi wajomba, pesa ilikuwa hakuna. Tukaambia mtoto arudi ya kwanza class 8. Akarudia mara ya pili akapita. Sasa mara ya pili kakuwa naye vitu hakuna. Baba naye hakuna kitu yenye ako naye. Ni mtu tu kwako. So tukakaa chini hakuna kitu yenye ilipatikana.
Na wewe uko na watoto wangapi kando na yeye mwenye unamlea?
Niko na watatu tu.
Watatu. Okay. Kwa hiyo uko na kazi gani ama wewe ni mke wa nyumbani?
Mimi ni mke wa nyumbani tu.
Na baba anafanya kazi gani?
Hakuna kazi anafanya.
Okay. Hapa ndo nyumbani. So bro, nataka nikuulize like hapa ndo umekuwa ukilala kwa hii miaka 10 ambayo unasema umekuwa umekaa hapa?
Nikikaa.
Hapa ndo ulikuwa unakaa. Okay. Na hii nyumba ulijenga mwenyewe ama ulipata mjomba amejenga tayari?
Nilipata washajenga.
Okay. Na hapa mnakaa wangapi hapa kwa hii kitanda mnalala wangapi?
Mi silali hapa, kuna mahali nalala.
Okay. Sasa tutaenda pale unalala wapi wewe?
Nyumba ingine iko hapa hivi.
Oh, hii ni ya?
Hii ni ya room ya mjomba.
Oh, hapa ndo kwa mjomba kwenyewe sasa. Sasa hapa ndo ulikuwa unasomea ama ulikuwa unasomea kwa hiyo nyumba room yako?
Nilikuwa nasomea hapa.
Hapa kwa sababu hapa ndo kuna light eh? Okay. Aha. Na maisha yako yakoje generally, kama chakula ulikuwa unapata aje ndo ukienda shule jioni ukiwa unataka kusoma ilikuwa ikoje? Yani hebu tueleze.
Yaani chakula tu naona iko sawa kwa chakula.
Na kama kusoma tuseme kama jioni jioni imefika, hii stima ni ya sola ama ni, naona kuna taa hapa hii ambayo unaiona sasa hivi mtazamaji, hii ni taa ambayo wameiconnect, ukiangalia ni power system fulani ambayo ni creative tu. Sasa hapa ndo ulikuwa unasomea kabisa kabisa mpaka usiku ama usiku ulikuwa usomi kabisa?
Nilikuwa tu nasomea, unajua hii imekujanga tu juzi juzi.
Okay. Chenye hichi. Kwa hiyo hapa ndo unalala, hapa ndo saa zingine ulikuwa unasoma ama hii nyumba umeijenga lini?
Nimejenga tu karibuni hivi, karibu 1 year ago.
1 year ago. Sasa ulikuwa unatoka kule usiku ukikuja huku kulala. Okay. Mtazamaji, hii ndiyo hali halisi ya kijana Dennis ambayo ari yake ama azimio lake kubwa ni kusoma. Ni kijana ambaye ako na moyo mkubwa sana wa kusoma ila hajapata ile nafasi.
Yaani ni kijana ambaye amejaribu sana. Mara ya kwanza akajihisi amefeli, mara ya pili akarudi skuli, lakini saa hii ako karibu kukata tamaa kwa sababu amefanya yeye mwenyewe kile ambacho anakiona labda ni uwezo wake, na ni kwa sababu ya hali ngumu kama hii ambayo anapitia ndio hajaweza kufikia kile kiwango ambacho yeye mwenyewe alikuwa anataka kufikia, ila ako na dream na vision ya kufika mahali. Hizi ndizo story ambazo hapa Kenya watu wengi hawajazigusia, lakini ndani ya Kenrelbis Updates tunahakikisha kwamba tunakufikishia wewe ili upate kujua na labda kama utaguswa utamsaidia mahali popote, utasaidia jamii ama mtu yoyote ambaye ako karibu na wewe ambaye unahisi kwamba anahitaji msaada wowote. Mimi najulikana kama Balozi Mwambire, nyuma ya kamera ni Samuel Ekapolon.